Sasa tutakwenda kusikia siku ya leo ujumbe wenye kichwa kinachosema kuwezeshwa kupambanua roho. Kuwezeshwa kupambanua roho. Kupambanua roho ni kitu ambacho kinawezeshwa kwa mtu. Kupambanua roho ni kitu ambacho kinawezeshwa. Na akisema kitu ambacho kinawezeshwa maana yake nini? Ni kitu ambacho sio automatically, kwamba yani sio uwezo ambao anapewa mtu kwa sababu tu uko katika Kristo unaweza kupambanua roho. Kuna namna ya uwezeshaji ili uweze kupambanua roho. Na nikisema kupambanua namaanisha kwamba kutofautisha. Tunasema kupambanua ni kuweza kutofautisha. Tutakuja kuangalia kwa kina kwamba tunapozungumzia roho kuna roho za aina nyingi. Sasa kuweza kupambanua au kuweza kutofautisha ni kitu ambacho kinawezeshwa. Kinawezeshwa kwa njia gani? Tutakuja kuangalia. Lakini kwa utangulizi, tunapozungumzia roho ni moja jambo ambalo linazungumzwa sana. Kusema roho, kitu ambacho kinazungumzwa sana, kinazungumzwa sana katika imani mbalimbali, roho. Na naweza nikasema kwa kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba ili neno roho ni neno ambalo lisilo na mashiko kwa wengi, lisilo na ladha au halipewi uzito kwa wengi. Yaani ukisema roho, yaani hata watu wengi waambia roho, unajua roho, yaani neno ambalo halina ladha, halina mashiko, halina uzito fulani kwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni neno ambalo halieleweki. Ni neno ambalo ni kama ni kitu cha kusadikika, story ya kusadikika, ni habari ya kusadikika. Nasema fictional. Ni kitu ambacho kama cha kubuni hivi, hauwezi ukakiona, hauwezi ukakishika, hauwezi ukakigusa, hauwezi hajawahi kukiona. Kwa mara nyingi kitu ambacho hakieleweki, kitu ambacho hakigusiki, kitu ambacho hujawahi kukutana nacho, hujawahi kukiona, ukipewa habari zake unaweza wakisikia. Sasa kwa watu, kwa sababu unajua mara nyingi kitu chenye uzito, chenye mashiko kwa watu ni kile kitu ambacho it's a human nature, ni kitu cha sema ni cha asili ya mwili, kitu ambacho mwanadamu anakielewa ndio kitu ambacho anaweza akaconcentrate kukisikiliza, kukifuatilia au kukipa uzito katika maisha yake. Mtu ambaye kitu ambacho anakielewa. Kwa mfano, watu wengi tunaelewa, tuwe mfano huu. Mnafahamu mchezo wa cricket? Mchezo wa cricket wangapi hapa wanaufuatilia? Yani wanafuatilia mchezo wa cricket. Wanafuatilia. Yaani unajua mimi kwa mfano nikiangalia siuelewi. Kwa hiyo yani ile kutokuelewa, yani hata nikiona nikifungulia pap, nikiona wanacheza cricket, sio anarusha, anapiga, sio anadaka, kavaa madude yale, sielewi. Kwa hiyo si interested kufuatilia. Lakini najua upo, si ndio eh? Hata watu wanaweza wakauzungumza kwa the same as mpira. Kuna wengine mpira akiangalia anaona yani kwa sababu haelewi. Haelewi rules, haelewi inakuwaje, haelewi kwa nini pale amepewa kadi, kwa nini pale ame hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho unakielewa au habari ambayo unaielewa, unasema unakuwa interested nayo kui. Sasa hii neno roho au vitu vya kiroho kiuhalisia ni vitu ambavyo human understanding, tusema ile ufahamu wa mwanadamu hauwezi kuprocess, kwa sababu hauwezi unajua kuprocess vitu au kuvitambua vitu kunatokana hasa na ile common sense, milango ile ya fahamu. Milango ya mitano ya fahamu tunaifahamu. Kuna kuona macho, kunusa pua, kusikia, kuhisi na kufanya nini? Kusikia nimesema eh? Kwa hiyo iko milango mitano ya fahamu: pua, macho, mdomo, masikio. Mdomo tunasema ni ulimi, ngozi. Kwa hiyo taarifa ambazo zinapita hapo ndio zinafanya mtu wasema nini, ashtuke, awe aware kwamba kilichonigusa hichi Ni kitu fulani. Kwa hiyo na sema una concentrate. Sasa hakuna namna ambavyo kuna siku yani roho ukaiona, ukaisikia. Lakini zinazungumza sana habari za roho, roho, roho wa Bwana, roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, roho. Ukiwaambia watu sema wanasayansi na watu wa ulimwengu ambao hawajamwamini Kristo na hata bado wachanga, watu wachanga, sio kitu ambacho kinahitaji sema kinavutia, lakini kuna namna fulani, kwa kadri ambavyo unasikiliza, ikifika point ya kuanza kuelewa ndio unaanza kuwa na interested. Kwa hiyo tunapozungumzia leo hii kwa habari ya kupambanua roho, lazima tuelewe roho ni nini, roho ni kitu gani? Kwa sababu roho, niseme ukweli, hakuna namna ambapo unaweza kukutana na roho hivi. Na ndio maana huwa napataga changamoto sana naposikia watu wanatamani kumuona Mungu. Leo mtu anaweza kaimba nyimbo, nataka nikuone. Mungu ni roho. Unawezaje ukaona roho? Yaani katika logic ya kawaida, unawezaje ukaiona roho? Kwa hiyo ulimwengu wa roho hauwezi ukauona kwa macho ya damu na nyama. Hauwezi ukauona kwa macho ya damu na nyama. Na tulizungumza kwamba mtu anaelewa jambo, actually mtu ambaye anaelewa jambo, sifa yake anaweza akalipambanua, anaweza kutofautisha hilo jambo na aidha kwa aina. Kwa mfano ukisema kinanda, mtu akisema kinanda, kwa mtu ambaye haelewi, yani sio mtu ambaye anaelewa kinanda kwa kina, hawezi kuona tofauti kati ya pengine Casio. Watu wanafahamu tukisema Casio anafahamu, na Yamaha Montage au si Yamaha XF8 na kadhalika. Yaani hawezi kwanza haiwezi kumshtua kwamba ukiambia nikiweka bana nataka Nord Stage 4 au nataka Casio. Yaani kwa mtu ambaye hawezi kinanda kwake yeye ni kinanda tu. Lakini kwa mtu ambaye anaweza kupambanua, kumwambia bana nataka nitafute kinanda, kwambia kinanda gani? Ili aweze kupambanua. Kimpa mtu ambaye hawezi kupambanua, bana katafute kitu fulani, atakuletea kile ambacho pengine ameambiwa tu moja kwa moja. Kwa hiyo kila kitu mtu ambaye anaelewa jambo anaweza akapambanua. Ukimwambia simu, mtu mwambia simu, simu ni simu tu. Lakini mtu mwingine simu tayari anasema anauelewa na simu. Kwa hiyo ukimwambia simu lazima kuna simu, simu gani? Lazima itakuwa ni simu gani? Kama ni kazi lazima kuna kazi gani? Kama ni fundisho, fundisho gani? Kwa nini gani? Kwa mtu akisema gani, maana kwamba huyo mtu anataka kupambanua hiko ambacho unakizungumza ni kitu gani, unazungumzia kitu gani? Ukisema roho, ni roho gani? Huko ndo unaitwa kupambanua. Yaani swali ambalo linaendana na gani. Kama ukiambia bana kuna kazi, lazima uulize kazi gani. Kama kwa mpiga kinanda, bana nataka nitafute kinanda, kinanda gani? Natafuta nyumba, nyumba gani? Gani? Yaani hilo swala la gani ndio inadhihirisha kwamba huyu mtu anauelewa. Kwa hiyo anataka apambanue hiko kitu ambacho anataka. Ukamwambia mpige kinanda, bana nataka kinanda, kinanda gani? Casio. Anaweza kuona huyu mbona kama anazingua. Casio mpaka vishapitwa na wakati. Kwa hiyo kupambanua ni kitu cha muhimu sana katika sisi maisha ya muamini. Kama unafikiri uwezo wa kupambanua ni unakuja automatic, huyu hauji automatic. Mtu ambaye anaweza kupambanua, pengine ukimwambia kama ni ngoma, kama ni kifaa fulani, anaweza akakipambanua. Kuna kitu kimemwezesha kuweza kupambanua. Inakuja ni kitu ambacho inaitwa understanding, kuelewa. Kuelewa. Kwa hiyo tunazungumzia leo hii kupambanua roho. Kupambanua roho. Na tunapozungumzia kupambanua roho, kama nilivyosema, ni kitu ambacho hakionekani. Milango mitano ya fahamu haiwezi Ikathibitisha. Na hapa sasa ndio imekuja kwamba hata wana science, kwa sababu unajua science inatumia common sense, inatumia milango ya fahamu kuthibitisha. Yaani science, ili jambo tuseme ili jambo la kisayansi, kuna namna fulani ambavyo milango mitano ya fahamu inahusika katika kufanya nini? Katika kuthibitisha milango mitano ya fahamu. Mtu aone, anuse, asikie, pengine akihisi kwa kitu. Kwa hiyo ndio maana ukiwaambia mambo ya roho, hakuna kifaa ambacho kinaweza kuthibitisha. Pengine kwa sababu kwa mwingine labda kifaa fulani kithibitishe, au kuna siku mtu pengine kuna namna fulani aone. Ndio maana nasema science na mambo ya imani haviendani, inataka proof, inataka proof. Na tunaposema roho, roho ni nini? Cha kwanza kusema roho, labda mtu akisema roho, roho ni nini? Roho ni kitu, kifaa, kiluilui, kiluilui kiko ndani ya mtu. Kiluilui, yani roho ni nini? Sio swali sio kujiulizaga. Roho ni nini? Mungu amesema ni roho. Yeye ni Mungu, ni roho. Mungu ni roho. Nao wamwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho ni nini? Tunaposema roho, roho ni aliye hai katika upeo wa rohoni. Roho ni aliye hai katika upeo wa rohoni. Kwa hiyo roho ni aliye hai. Aliye hai. Na nimesema aliye hai maana yake ni anaishi. Anaishi. Yaani ni kinachoishi katika ulimwengu wa roho. Sasa sio, sijapenda kusema ki, maana ki ni kama kitu. Lakini ni aliye hai katika upeo wa rohoni. Mungu aliye hai. Malaika aliye hai. Roho Mtakatifu aliye hai. Lakini pia kuna hata Ibilisi naye katika ulimwengu wa roho hajaangamizwa, aliye hai katika ulimwengu wa roho. Sisi pia miili hii inapokufa, na hiyo kwamba ile roho inakuwa ni mimi niliye hai katika upeo ule. Ni upeo, it's a dimension. Dimension. Kwa hiyo aliye hai katika upeo wa rohoni. Na nataka tuangalie kidogo Mungu alipokuwa akiumba katika ulimwengu huu wa mwili. Tuangalie kidogo afu tusogee mbele. Natamani tukimbizane kidogo tumalize kwa uharaka hiki kipande. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 7, tunaona hapa Mungu anamuumba mwanadamu. Anamuumba mwanadamu. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa hai. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Hatuoni hapa Mungu akaumba roho, afu alivyoiumba ndo akaiweka ndani ya mtu. Tunaona tu akampulizia, ameweka mavumbi, akafanya mwili, akaupulizia, asema akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo maana yake kwamba ile pumzi ya uhai ndio aliweka kile kilichosema, aliweka aliye hai ndani ya huo mwili. Aliweka aliye hai ndani ya huo mwili. Alafu kwa sababu ule mwili umewekwa aliye hai, nasema ule mwili Ukawa nafsi hai. Kwa hiyo tuelewe kwamba kabla ya kuwepo katika ulimwengu huu, sema kuna namna fulani ambavyo Mungu tayari alishatengeneza. Kuna andiko moja nimelikumbuka saa hizi, anasema kabla sijakuumba nalikufahamu, nalikujua, si ndio eh? Nalikujua. Ina maana idea mimi kuwepo ilianzia katika ulimwengu wa roho. Na kila mtu anapokuja katika ulimwengu huu kuna assignment ambayo Mungu ameweka ndani yake. Roho ile imepewa assignment kwa ajili ya kuja kutekeleza ndani ya ulimwengu huu. Kwa huu mwili nasema ni unatupa legal access ya kuoperate katika ulimwengu huu. Unatupa idhini ya kihalali kuweza kutenda katika ulimwengu huu. Lakini asili yetu ni ya rohoni. Asili yetu ni ya rohoni. Tuelewe hivi, yani tukijiona sisi tuone kwamba sisi asili yetu ni ya rohoni, kwa sababu Mungu aliumba akapulizia alafu hivyo. Sasa tuelewe kwamba pia kwenye kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni za Bwana bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni za Bwana bali nchi amewapa wanadamu. Kabla ya hapo naomba nisome kwanza Wakolosai 1:16. Tuangalie kitu kimoja hapa. Kwamba tuelewe kwamba hata roho pia, roho imeumbwa. Roho pia iliumbwa, lakini uumbaji wa Mungu ulianza mbinguni. Nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu ulianza katika mbingu, alafu na nchi. So Wakolosai wa kwanza, Wakolosai 1:16 nasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, yeye vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Katika yeye vitu vyote viliumbwa mbinguni, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Ina maana hata mbinguni, kiaona mbinguni malaika, maserafi wote wale waliumbwa. Kwa hiyo hata roho pia hizi ziliumbwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulikuwepo kabla ya ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ulikuwepo kabla ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili wakati unaumbwa, tayari ulimwengu wa roho ulikuwepo. Kwa hiyo Mungu alifanya ulimwengu wa mwili kwa utukufu wake. Alafu akamweka mwanadamu kuusimamia huo ulimwengu wa mwili. Lakini alipoweka mwanadamu kusimamia, maana yake ni kwamba nini? Alimuumba mwanadamu, alafu akaweka roho ndani yake, akaweka ile asili ya mbingu. Akaweka ile asili ya mbingu. Ndio maana niseme hivi, mwanadamu ni kiumbe cha ajabu mno. Yaani mwanadamu anafanya haya yote anayofanya. Hebu tujaribu kucompare na other creatures, viumbe vingine. Viumbe vingine vimepewa ku exist, kuishi katika ulimwengu huu. Yaani vimeumbwa ili viishi. Lakini sisi tumeumbwa ili kutawala uumbaji wote. Yaani ukiangalia mwanadamu ana transform mazingira yake. Anaweza akachukua hiki, akachukua hiki, akatengeneza hiki kwa ajili ya ku fulfill a certain task, kwa ajili ya kusolve a certain problem, kwa ajili ya kutatua changamoto fulani. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho ni exception. Yaani tukijiangalia sisi jamani, yaani ni tofauti kabisa na viumbe vingine. Yaani sema ndio maana huwa anapataga changamoto pia kuanza kujiita majina ya wanyama. Unajua kuna watu wanajiita majina ya wanyama eh? Mimi bana ni faru. Mimi bwana ni simba. Sasa kuna namna fulani ya kuwa kama mfano wa, lakini Haimaanishi kwamba wewe ni yani tusipende sisi ni sema far, sema ni zaidi ya. Na Mungu alituweka hapa ulimwenguni, kusudi kubwa hasa ni kutekeleza kile ambacho amekikusudia katika ulimwengu. Amekusudia jambo gani katika ulimwengu? Amelikusudia. Unajua lazima tujiulize hivi, kwa nini tumeexist? Kwa nini tupo katika ulimwengu? Ni kitu ambacho lazima tujiulize. Kwa nini Mungu aliweka roho ndani yangu nikawa nafsi iliyo hai? Kuna kitu ambacho alikiona ambacho natakiwa nije kukifanya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anasema hapo, kwa yeye vitu vyote viliumbwa mbinguni na juu ya nchi. Kwa hiyo kuna vya mbinguni ambavyo visivyoonekana na vya juu ya nchi. Sasa mbinguni lazima tujiulize pia mbinguni ni wapi? Tunapoangalia bado tuko kwenye roho hapa. Mbinguni ni wapi? Hivi watu wanasema mbinguni ni juu. Kwa nini juu? Mbinguni ni juu huku au juu wapi? Lakini tunapozungumzia mbinguni, na anasema mbingu ni za Bwana bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi 115 mstari wa 16. Kwamba mbingu ni za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Bwana nani? Mungu. Mungu ni nani? Roho. Kwa hiyo tumeangalia kwamba kabla ya ulimwengu wa mwili kuumbwa kulikuwa na nini? Kulikuwa na, sema Mungu aliumba mbingu kwanza, akaumba kila kitu. Kwa hiyo dunia ilikuwa ni project extension, kwamba ameumba dunia akamweka mwanadamu, alafu katika mwanadamu huyo akaweka roho ndani yake. Hiyo roho asili yake ni wapi? Ni mbinguni. Ili kwamba kusudi huyu mwanadamu asimamie kile ambacho amekiumba kwa ajili ya utukufu wake. Na maana yake ni nini? Maana yake kwamba tukiangalia sasa katika namna hiyo, maana yake ni mbingu zina hadhi au zimetangulia, ziko juu zaidi ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapozungumzia mbinguni ni juu, sio kwa maana ya kwamba directional, ila kwa maana ya hadhi. Unajua mtu akipanda hadhi fulani, sema ni apanda hadhi ya juu, si ndio? Kwamba huyu ana hadhi ya juu. Kwa nini? Kwa sababu unakuta pengine kimamlaka, pengine kwa nafasi yake. Kwa hiyo yule tutasema huyu bana jamaa sasa hivi matawi ya juu. Matawi ya juu. Kwa hiyo tunapozungumzia mbingu iko juu, hatumaanishi kwamba ni ila kwa ile hadhi. Kwa sababu kwanza ilitangulia kabla ya ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tukiangalia mbingu anazokaa Mungu haziwezi kafanana na hii. Ni copy. Nasema hii dunia tunaweza kuiona ni sehemu nzuri sana, lakini it's just a copy ya kile ambacho Mungu amefanya kwa mfano wa katika upeo mwingine. Kwa hiyo hata Yesu Kristo tunasema kwamba ameenda juu kwa Baba. Maana wao ameenda penye hadhi zaidi. Na tulisema kwamba Mungu ni roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabudio imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa roho ni aliye hai, aliye hai. Yani simple like that. Roho ni aliye hai. Yaani tukisema roho tuone ni sema ni uumbaji halisi, kwa sababu walisema katika yeye vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani. Ina maana kama aliumba mwanadamu duniani, mbinguni akaumba roho hizo aliumba. Kwa tukisema tu roho, tusifikiri kama ni kitu, tuone ni aliye hai. Ni uumbaji halisi kabisa, ni anayeishi kabisa. Sasa ana structure gani? Anafananiaje? Ndo hatujui, kwa sababu ni hatujawahi kuona. Sasa kwambia kwamba unajua roho inafanana vipi? Hauwezi ukaona kwa macho haya. Hauwezi ukaona kwa macho haya. Kwa hiyo anaposema Mungu ni roho, imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu, nataka tuone tu kwamba Mungu ni roho. Nataka tuangalie kupambanua roho. Kupambanua roho. Kwamba tumesema kwamba roho inaweza ikawa ni Mungu, lakini pia malaika, roho wa Mungu.
Roho Mtakatifu. Lakini pia hata ukimwangalia Ibilisi katika ulimwengu wa roho, tunasema Ibilisi, mapepo ni roho, roho chafu, pepo wachafu, si ndio? Ni roho. Lakini kuweza sasa kupambanua ni roho gani, ni roho gani inayotenda kazi au ni roho gani inayofanya jambo fulani. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akaenda, tuelewe kwamba sisi wanadamu katika maisha yetu ulimwenguni hapa tunaishi kwa kufuata mawazo fulani, kwamba umezaliwa umekuta pengine watu wanaenenda hivi, wanaenda katika mawazo haya, kwa hiyo na sisi tunaenenda hivyo hivyo. Kwa maisha yetu au maisha ya mtu au ya mwanadamu yanatokana na mawazo mbalimbali. Kuna mawazo ambayo yanakubalika katika jamii, sema mawazo ambayo ni tumekubaliana as a nation, kama taifa tuishi hivi, tukaweka sheria zetu ni hizi, tukaweka utaratibu wetu ni huu. Hayo ni mawazo, ideas, tumekubaliana. Kwa hiyo kila anayezaliwa akikuta, ukiwa yani ukikuta tayari wazee walishakubaliana, asema unless tumeamua kutengua bana, hii hapana, ishakuwa outdated na lakini as long as umezaliwa kuna mawazo ambayo umeyakuta, ndio utamaduni. Inawezekana ni utamaduni, kuna kitu kinaitwa utamaduni, si ndio? Inawezekana umekuta utamaduni wa tuna namna ya kuvaa. Mfano uweze ukawalaumu watu ambao wamezaliwa katika utamaduni ambao kuna style fulani ya mavazi. Mfano leo hii kienda kwa wenzetu labda Wamasai, si ndio? Mzaliwa amekuta ndio aina fulani ya taratibu, ndio aina fulani ya mawazo na utawala pale. Kwa hiyo mwanadamu anaishi kwa kufuata mawazo. Yaani hiyo tuelewe hivyo. Mawazo ndio staili ya maisha, utaratibu wa maisha, namna mwanadamu anavyoamua ni kwa sababu ya mawazo. Either kuna mawazo ambayo yanakubalika katika jamii, kwamba tumekubaliana katika jamii itaenenda hivi. Inawezekana tukatengeneza kwamba usipoenenda hivi unakula adhabu hii. Inawezekana tukawekeana na taratibu. Kwa hiyo mawazo ndio kitu cha sasa. Kuna kitu kinachoitwa roho. Roho ili iwe na influence, iwe na ushawishi au iweze kuleta matokeo katika ulimwengu, iwe ni roho ya Mungu au roho ya Ibilisi au roho ya mwanadamu pia, lazima ifanye nini? Mawazo ya hiyo roho yapate kufanya nini? Kukubalika. Kwa mwanadamu, yani simple, yani ni simple kwamba mwanadamu yeye anafata wazo ambalo anaona nini? Anaona linafaa. Anaona linafaa. Au anaona limekubalika mahali. Kama tukikubaliana jamani, unajua kuna ukiangalia kwenye baadhi ya jamii miaka hiyo ya nyuma ya wazee wetu, kuna hadi sema utaratibu wa mavazi, ukivaa aina fulani ikiona kama sema yule hana adabu yule, kwa sababu sio utamaduni wetu, si ndio? Kwa nini hana adabu? Kwa nini? Kwa sababu ya sio mawazo ambayo tumekubaliana kuyaishi. Kwa hiyo kuleta mawazo mengine nasema ni mawazo mageni, ni mawazo mageni. Sasa ulimwengu wa roho pia, ili uweze kubadilisha au uweze kufanya mawazo yake ya tende kazi katika ulimwengu huu, ni lazima yale mawazo yaachiliwe kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ndiye amepewa kutawala ulimwengu huu. Na kuna kitu ambacho nataka tuelewe, kuna roho aina tatu au roho katika namna tatu. Kuna roho ya mwanadamu, roho yangu mimi, roho ambayo nimepewa. Hiyo roho ina mawazo yake. Roho ya mwanadamu ina mawazo yake. Alafu kuna roho wa Mungu. Kuna roho wa Mungu.
Nayo pia ni roho. Lakini kuna roho ya uasi au roho ya uovu. Sasa roho yangu au roho ya mwanadamu kwa asili ina mawazo gani? Au ina package gani ya mawazo ndani yake? Roho ya mwanadamu imebeba package au imebeba mawazo ya kutamani kulitimiliza kusudi la kuzaliwa mtu. Na ndio maana niseme hivi kitu kimoja, tuelewe hili kwamba mwanadamu roho, haijalishi kwamba anamwamini Mungu au hamuamini Mungu. Roho ya mwanadamu inapo fulfill au inapotimiliza lile kusudi la kuzaliwa, kuna namna fulani sema mtu anakuwa na furaha ya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kutimiza kusudi la Mungu la kuzaliwa sharti ni lazima uokoke. Hiyo package imewekwa ndani yako katika roho, kwa sababu Mungu amekuweka ulimwenguni hapa, kuna kusudi ambalo ametuumbia kulifanya. Kwa hiyo hiyo itusaidie kuweza kuelewa kwamba kuna roho ya mwanadamu, kuna roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ambaye ndani yeye ni kumsaidia hasa kutembea katika kanuni za Mungu. Yeye Roho Mtakatifu hasa anatusaidia katika mambo yote, lakini mambo yote kwa namna gani? Kutembea katika kanuni za kimungu. Ndio kazi hasa ya Roho wa Mungu. Kuna kanuni za kimungu. Kuna kanuni za kimungu. Lakini kutembea katika kanuni za kimungu inahitaji msaada. Inahitaji msaada. Msaada gani? Wa kutufundisha, kutukumbusha. Tunasema atakapokuja huyo msaidizi atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaamuru ninyi. Kwa Roho Mtakatifu hasa it's all about principles, laws. Anasema katika siku hizo, katika siku hizi atatia sheria yake ndani yetu. Katika siku zetu hizi, katika siku za Agano Jipya alikuwa anatabiri Hosea, anasema kwamba atafanya Agano Jipya ambalo sio kama lile la mwanzo, ambao katika siku hizo atatia sheria yake ndani yetu. Sheria hiyo ni nini anazungumza Roho Mtakatifu? Kwa maana kwamba atatufundisha kutembea katika laws and principles, katika kanuni na sheria za Mungu. Kwa hatuhitaji kwamba unajua unatakiwa hivi. Kuna namna fulani Roho Mtakatifu anatuongoza na kutusaidia kutembea katika kanuni za kimungu. Ndio sema ile namna ya ukuaji. Namna ya ukuaji. Lakini pia kuna roho ya uasi. Roho ya uasi nao pia hivyo hivyo inamsaidia mtu kufanya nini? Kutembea katika kanuni za uasi. Na roho ya uasi maana ni nini? Unajua roho, kwa nini imeita roho ya uasi au roho ya uovu? Kwa sababu waliasi mbinguni. Unajua iko hivi, roho chafu, mapepo na ibilisi zinachofundisha kufanya nini? Ni kuasi. Kuasi nini? Kuasi sheria ya Mungu. Kwa mawazo ambayo yanatokana au yanakuja kutamani kuviolate kanuni za kimungu, kuviolate sheria za kimungu, yanatokana na nini? Na roho ya uasi. Roho ya uasi. Sasa nimesema hizi roho tatu au hizi category tatu ili kwamba tuelewe kwamba nini, kuna wakati mawazo yanaachiliwa. Kwa sababu nilisema kwamba sisi tunaenenda kwa mawazo. Yaani tukiona mtu anaenenda, it's all about mawazo. Mawazo yana Mathayo 15:19, Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya kitu kimtiacho mtu unajisi. Unajisi ni nini? Kimtiacho mtu katika uchafu. Akawa anazungumza kitu gani? Wao walikuwa wanazungumza habari ya chakula kwamba unajua hawajanawa mikono, kwa hiyo utaweka unajisi. They were talking about food. Hawakuwa wamekula chakula kadhalika. Yesu akawa anazungumzia kitu kingine kabisa. Mathayo 15 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, mawazo ya uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo. Alafu akaendelea kutia sema hayo ndio yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo mawazo ndio kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana. Sasa msingi wa fundisho hili kwa habari ya kupambanua roho inakuja kwenye andiko la Yohana wa kwanza 4:1, anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu. Anasema kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yaani nikiangalia ile neno wengi, yaani hiyo unajua akisema wengi maana kwamba hiyo ni caution, tunasema ni tahadhari. Wengi. Msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Sasa manabii hata kama ni watendakazi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, wanachokifanya ni kitu gani? Walimu wanafanya kitu gani? What am I doing here? Nafanya kitu gani hapa? Ni mawazo. Naachilia information, naachilia taarifa. Sasa the only way ya kuweza kupambanua taarifa hizi zimetokana na roho gani, zimetokana na au mimi ninafanya kwa msukumo au kwa uvuvio wa roho gani, lazima udili na taarifa, udili uzichambue, uwe na uwezo wa kuchambua hizo taarifa. Lazima msiamini kila roho. Imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kusikia nini? Neno. Je, neno la Kristo au hilo neno limetokana na roho gani? Kwa anaposema msiamini kila roho, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Zijaribuni hizo roho. Unaijaribuje? Unajaribuje roho? Inapokuja kwenye swala la kujaribu, kuna namna nyingi ya kujaribu, lakini neno unalijaribu kwa kitu halisi. Kitu sema, ukitaka kukijaribu kitu kwamba ni halisi ama sio halisi, unakijaribu kwa kupitia kitu halisi, ndio eh? Kwamba hii hela feki. Kwa nini feki? Kwa sababu original inakuwaga hivi. Hii Samsung, hii sio yenyewe, hii si famba hili. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ni hii, angalia yenyewe ni. Kwa the only way unaweza kukijaribu kitu kwamba ni halisi ama sio halisi, ni lazima uwe unakijua kitu ambacho ni halisi. Unatakiwa umuulize maswali, kama hata uulize maswali mpaka kesho, kama hujui halisi ni kinakuwaje, you won't find, huwezi ukajua, si ndio eh? Hauwezi ukafahamu. Kwa hiyo anaposema zijaribuni roho hizo kwamba kweli zimetokana na Mungu, lazima ufanye reference. Ukijaribu kitu unafanya reference, una ya iko ambacho kinasemwa. Na Yesu mwenyewe alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo 7:19, anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Unafahamu kwamba ili unafahamuje kwamba hili tunda ni zuri au ni baya? Unafahamuje kwamba hili tunda mwitu au hili tunda sio mwitu? Unafahamuje kwamba huyu ni mbwa mwitu na sio kondoo? Kwa sababu unamjua kondoo, si ndio eh? Kwa sababu unajua ili tunda mwitu.
Kwa hiyo uwezo wa kupambanua roho unatokana na nini? Unatokana na knowledge, kujua kweli, kujua cha kweli. Na niseme hivi, watu wengi tunaingia sema tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa maarifa ya kweli. Kukosa maarifa, akasema watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa, wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. We are so busy na kuambiwa. Hatuhitaji kusoma, hatuhitaji kujifunza wenyewe, hatuhitaji kutafakari wenyewe. Tunatamani kuambiwa. Mimi bana mtumishi fulani bana namfuatilia kweli. Yule mafundisho yake napenda kweli kweli, ya nifariji. Mafundisho yake yanachekesha kweli kweli. Yaani yana vibe. Yaani hivyo tuna, lakini je, hivi tunasoma? Unajua, yani sema hivi, kati ya kitu ambacho Mungu alikisema, unajua kitu ambacho fasihi andishi kuibadilisha ni ngumu kweli kweli, ila fasihi simulizi tukianza kuambiana hapa, nikimwambia huyu jambo ikienda mpaka kule, afu nikienda kumsikiliza yule aliyemwambia kule, naweza nikakuta kama nikimwambia kama maneno matatu manne, ukienda kumwambia huyu, mwambie huyu, mwambie, ukienda kwa yule kule unaweza kukuta kitu kingine cha tofauti cha ajabu. Nini fasihi ya kuambia? Lakini kama nimeandika jambo, kulichakachua ni ngumu. Unaweza ukalichakachua alafu kile kimemo cha mwanzo kikapatikana, unaona alitudanganya, ilikuwa ni hivi. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni cha muhimu sana ni kusoma. Kusoma. Waamini wengi sisi hatusomi. Hatusomi, tunapenda kuambiwa vimstari. Sasa hii inatusababishia nini? Ule uwezo wa kupambanua tunashindwa. Tunashindwa kupambanua kwamba hiki ambacho kinasemwa kinatokana kweli na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, mbona nikiangalia maandiko, nikiangalia na katika namna zote ambazo aliongea na watu, mbona hiki ni kitu kipya? Na Mungu ni yule yule. Mungu sema Mungu abadiliki badiliki. Mbona kinapingana na kwa namna au uwezo wa kupambanua roho unatokana na kufanya nini? Na kuifahamu kweli ya Mungu. Yaani it is not a miracle. Yaani sio kwamba kuna muujiza au nitakuombea uwe na uwezo wa kupambanua roho. No. Lazima ujue kitu origin kikoje. Ili kikija fake, unajua kwa mfano tunafahamu kwamba noti mpya zikitoka, si ndio? Wanafundishaga noti mpya zile zinakuaje, si ndio? Noti mpya inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kwa nini wanafundisha hivyo? Kwa sababu ili ukija fake uitambue. Sasa changamoto tulionayo sisi, hatuwezi kupambanua roho kwa sababu moja, hatuifahamu kweli, hatuifahamu kweli, hatuifahamu iliyo ya kweli. Kwa vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Matunda mazuri unayajuaje? Kwa sababu matunda mazuri umeyaona, umeyajaribu. Na tuangalie siku moja Yesu alishawahi kuna mara kadhaa Yesu alipambanua roho, alituonyesha namna ya kupambanua roho. Kuna siku moja Yesu alikuwa anazungumza habari ya kwenda msalabani. Alafu Petro akawa anamkemea Yesu. Ila Petro bana, Petro ajabu kweli kweli. Petro anamkemea Yesu. Yesu tulia. Haiwezekani kutokea hilo jambo. Yaani anataka kumzuia Yesu kwenda. Unajua Yesu akageuka. Mathayo 16:23. Anasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Petro anaambiwa rudi nyuma yangu shetani. Maana kwamba nini? Yale mawazo ya kumkemea kemea Yesu, ya kumkataza kataza Yesu. Yesu anazungumza kwa habari ya shauri la Baba kwamba imempendeza Mungu, mimi nitaenda msalabani, lakini siku ya tatu Petro anasema haiwezekani. Yaani uende msalabani alafu sisi tupo. Anaanza kumkemea Yesu. Rudi nyuma yangu shetani. Rudi nyuma yangu shetani. Kwa Kilichokuwa kina yale mawazo hayakuwa ni mawazo ya Mungu, kwa sababu ilishatabiriwa kwamba Kristo atateswa. Atateswa. Jamani, mimi neno hili linakuja kwetu siku ya leo, haswa kwetu sisi vijana, kwa maana ya kwamba kutukumbusha au kutusisitiza kwamba ili tuweze kuwa sensitive na tunachokisikia kwamba hiki ni cha kimungu na sio cha kimungu, au hiki kinatokana na roho wa Mungu au sio roho wa Mungu. Njia pekee ni kumsikiliza Yesu anachosema. Kujua kweli, utaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Isaya 5:13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, wengi wao wana kiu sana. Isaya 5:13. Kwa sababu watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, you don't know the truth, utadanganywa tu. Haujui kweli, utadanganywa. Hivyo hivyo Hosea naye akazungumza, Hosea 4:6, kinywa cha Hosea, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza kwa kupitia manabii. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kilichosababisha watu wachukuliwe mateka nini? Wameisahau sheria. They don't know the truth. Hawajui sheria. Usipojua sheria ni rahisi kudanganywa. Unapea bana, hii njia pita tu. Kumbe hiyo njia kisheria haiko sawa. Si ndio eh? Kwa hiyo kupambanua roho, kupambanua huyu ni kweli ama si kweli. Jamani, tusifurahie sana vya kuambiwa. Tusifurahie sana vya kulishwa. Cha msingi au kikubwa zaidi, somo hili linakuja kutusisitiza kusoma maandiko. Kusoma maandiko. Tunasomaga maandiko hivi, hebu kila mmoja jamani ajioje hapa. Usomaji wetu wa maandiko ukoje? Yaani hebu kuwa honest tu. Tuanze kutafakari hivi, sisi hapa tunasomaga maandiko au ndio ile vifungu Mathayo 7 mstari wa 8 unafungua unachora kama mstari pale. Kama una simu yetu, siku hizi tuna simu, una highlight ta, una save kwenye favorite pale ta. Au hii ndio mistari ya, sema hii ndio mistari yangu ya moyo. Mistari yangu ninayoipenda, ninayosimamiaga. Yaani kuna watu bana wanasimamiaga vimistari. Sikia mstari wangu kusimamia. Sitakufa bali nitaishi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Unauliza nani amesema hayo mambo? Eh? Zaburi. Zaburi nani huyo? Tukusimamia simamia vimstari. Na hapo kwenye vimstari watu ndio wanachotwa kweli. Yaani kimstari kimoja utauziwa na vitu, yani kuna chenga nyingi. Au mtu anachukua kimstari kimoja anatunga nyimbo. Sema anatunga nyimbo. Hiyo ni utunzi. Sababu unajua mtu ambaye anakielewa kitu atungi, anakizungumza, si ndio eh? Unakichukua kimstari pale anakipamba pamba, anakiekaeka Huyo anatuimbia hapo. Mpigia mimi kuna nyimbo zingine nikisikilizaga yani naumia moyo. Anasema alafu nakuta ndo kanisa zima. Wanakula umeme na pigo madramu, wanapiga na umeme lakini ukiangalia nyimbo, sema hii nyimbo hii aliandika, alitunga au unajiuliza. Lakini nini? Ni kwa sababu ya kufanya nini? Kutofahamu kweli. Kutofahamu kweli. Jamani, neno hili litupe changamoto ya kutamani. Na kama na kitu ambacho naweza nikakizungumza, kama tunataka tusema kupata nini? Kupata kuelewa nia ya Mungu, mawazo ya Mungu. Unajua ukisoma maandiko kuna namna pia lazima pia Nafikiri kuna namna fulani siku moja Mungu kama atanipa kibali au ataniwezesha, kwa sababu unajua hatufundishe kwa sababu tunataka tu kufundisha. Ningependa kweli angalau ile namna ya kuweza Mungu atufunulie, sema kutuongoza namna ya kuweza kusoma. Lakini kwa experience yangu mimi binafsi, ukisoma maandiko kunaweza kuwa na vurugu, pengine huyu akasema hivi akasema hivi, angalia pale, Mungu akasemaje au Yesu akasemaje. Sababu unaweza kusimamia kifungu ambacho alisema shetani. Unajua eh? Sababu ukisoma maandiko hayo kuna mawazo ambayo ya Ibilisi, alafu kuna mawazo ya watu, lakini kuna shauri la Mungu. Sasa kitu ambacho tunaposoma maandiko lazima tusimame na ile final, sema final comment ya Mungu. Sio Mafarisayo wakamuuliza wewe ni halali. Sasa unasimamia, ndio unaanza kusimamia hayo mambo. Yaani lazima uangalie kile ambacho amekisema. Utasema, unajua hata acha mguu wangu nini usogezwe. Sawa, Ibilisi mwenyewe alikoti vifungu. Unajua kuna kukoti vifungu. Yaani kukoti vifungu, Ibilisi tayari ana trick. Yaani vifungu, Ibilisi mwenyewe kama ni vifungu alikuwa anakoti hata Ibilisi kumsema kufanya nini? Kutaka kumtega Yesu. Vifungu hivi, aliweka vifungu, amesaidia sawa, lakini kuna namna nyingine sijajua ni nia yake. Hivi kwa mfano Biblia ingekuwa pengine pap haina mstari mstari. Hivi tulikuwa tunakuwaje? Nishai kujiuliza ile swali ujue. Kwa mfano labda Biblia hizo Biblia ingekuwa ni waraka wa Yohana kwa si waraka wa Yohana wa kwanza wa Yohana au waraka wa Paulo kwa Waefeso. Kianza pale mwanzo hakuna mstari wala moja mbili tatu mwanzo mwisho. Ingekuwaje? Hivi ushawahi kujiuliza swali? Ingekuwa haieleweki? Ingeeleweka tu vizuri. Kwa sababu kwanza zile barua alipokuwa anaandika hazikuwa na vifungu. Sasa hivyo vifungu hivyo sio mbaya, sisemi kwamba ni mbaya, inatusaidia kusema kusummarize sometimes. Lakini umo watu ndio wamepigiwa vibaya mno. Ibilisi, kama Ibilisi alikuwa anatumia maandiko kutaka kumtega Yesu, elewa kwamba hashindwi leo hii kutumia maandiko kumislead kanisa lake. Je, tunasema kwamba huyu ni wa kimungu kwa sababu ya vifungu vya maandiko? Unajua huyu anahubiri neno, kwa nini anatumia vifungu vya Biblia? Yes, Ibilisi mwenyewe alitumia vifungu vya Biblia. Sio kwamba Ibilisi vifungu vya Biblia ndio havijui. Si vipo. Lakini kuna kutumia neno kwa, tunasema kwa nia ya kweli. Kwa nia ya kweli. Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu. Tuliona mwanadamu alipuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi iliyo hai. Pumzi hii, pumzi inawakilisha lenye kila andiko linalotokana na Roho wa Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza. Kwa hiyo andiko, hata Paulo mwenyewe anazungumzia kwa habari ya andiko. Inaweza kawa ni andiko hilo lakini lina pumzi ya nini? Ya shetani. Lina nia ya kufanya nini? Kuhalalisha kitu cha kipepo. Na siku moja niliona mtu mmoja anazungumza kwa habari ya nini? Vileo. Alikuwa anazungumza vileo kwamba unajua mpe kileo aliye karibu kunini, mpe mvinyo aliye karibu kupotea, sijui ya nini. Alikuwa anaitumia kwa maana ya kupromote kama pombe. Ni kama ilikuwa ni kwenye sherehe. Kwa hiyo ilikuwa ni kama joke, lakini ndio hiyo sasa nia ya unatumia kwa nia nyingine. Mungu atusaidie sana jamani, Mungu atusaidie sana. Nimesema neno hili, njia pekee ya kuweza kupambanua roho kufanya nini? Kujua kweli. Kujua kweli. Kwa hiyo Ukijua kweli, mimi kuna nasema hivi kwa sababu mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nasikiliza kila nyimbo. Kila nyimbo nilikuwa nasikiliza. Nilikuwa nasikiliza kila ikizungumza, Yesu, kuna Yesu humo ndani. Hii vibe ya kwetu hii. Hii version yetu. Kuna Yesu, kuna scripture. Yaani kuna vitu kiangalia tu na vibe la kutosha, muziki mzuri. Lakini tofauti na sasa hivi, yani kwa kadri ambavyo unaelewa unakuwa so sensitive. Yaani unakuwa sensitive kweli kweli. Yaani unaweza kusikiliza tu pap kuangalia. Yaani sio hivyo watu, hata movie, hata kila, yaani nakuwa sensitive kweli kweli. Nini? Kwa sababu ya unapoelewa kitu cha kweli, kije kitu ambacho unaona sasa hii, huu ni upotoshaji, huu ni Mungu atusaidie sana kwa neno lake hili. Tuweke sasa shauku ya kusoma maandiko. Kusoma maandiko, soma hasa kama mimi nashauri, nashauri. Soma vitabu vya Agano Jipya. Vitabu vya Agano Jipya. Soma nyaraka za Mtume Paulo, soma vitabu vya Injili. Visome, sikiliza Yesu alivyokuwa anazungumza. Kwa sababu unajua iko hivi, sio kama vitabu vya Agano Jipya, vya Agano la Kale, sio kwamba ni havina Injili, vina Injili, lakini kuna namna fulani pia lazima uongozwe. Sababu vitabu vya Agano la Kale vimemhubiri Kristo, lakini katika njia ya picha, katika njia ya mfano. Yaani vitabu vya Agano la Kale kuvielewa vinahitaji nini? Vinahitaji sana kufanya nini? Kuongozwa. Sababu unaweza kusoma kule kuna vitu ukaviona ukavishangaa. Lakini kuna matendo makuu ya Mungu unaweza ukayasoma ukayaelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu alivifanya kwa wana wa Israeli. Kwa sababu Mungu ni yule yule, habadiliki, vinakupa courage kwamba kama Mungu aliwaokoa wana wa Israeli katika hili, kama Mungu alimuokoa mfalme huyu katika hili, why me? Kumbe naweza. Kwa kuna vitu vile general, lakini when it comes to the laws, Torati, especially Torati. Torati haswa, Torati hasa. Ile Torati imemhubiri Yesu katika namna ya picha. Kwa hiyo unaweza ukaona kule ukaona sadaka za kuchinja, sio sadaka ya ukombozi, sadaka ya nini, ukaona nyoka sio ameinuliwa jangwani, ukasema mambo ya nyoka tena. Kwamba nyoka wamemwangalia watu wakapona. Ukaanza kuangalia maana kushuka mbinguni, ukaona kuna vitu ukaviona ukaona kwani Mungu alikuwa anafanya hivi, lakini ilikuwa ni ili wana wa Israeli wapate kuelewa. Yesu atakapokuja kuinuliwa kuna vitu vingine wapate kuelewa. Kwa hiyo vile vinahitaji, especially vitabu vya Torati vinahitaji hasa mtu wa kuongoza. Lakini ukisoma maandiko yatasema yanatuwezesha kufahamu nini? Kufahamu ile nia ya Mungu anayotuwazia. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Najua limeweka madai Mungu ndani yetu ya kwamba tunapotaka kupambanua roho, kama ni roho itokayo kwako, kama ni roho itokayo kwako, inatupasa, inatulazimu kuweza kujua cha kwako kikoje. Sababu hakuna mtu awezaye kujua kwamba ni halisi au sio halisi pasipo kujua kile halisi. Mwaminifu mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili Bwana, ukatuwezesha.